Chacha vichenji vimekata, analeta noma ile ya kodi sijampa, vurugu zote anazonifanyia kumbe mie ananitaka, mala kanishika hapa, mala kanipakata hapa, mala kanishika hapa, mala kanipakata hapa. Ah, mwenye nyumba, mwenye nyumba, oh, mama mwenye nyumba.
Ah, huyu vipi? Anaumwa? Akisa kujivuta kula.
Umo ndani, umo ndani, naombeni muamke sasa hivi umo ndani. Hivi umo ndani hamnisikii ama dharau? Umo ndani humo. Hivi wewe mdada wewe.
Kuna shida gani?
Tena naomba uniangalie kwa jicho la pili, sijui umenielewa. Hivi wewe binti, kwani ndivyo ulivyofunzwa ukifika kwa watu wewe mchafu, si ndio?
Ulinifunza wewe?
We binti wewe jishikilie. Tena jishikilie, silingani na wewe, sijui umenielewa. Haunipati hata kidogo. Au kisa unaona mfupi? Au kisa unaona tunalingana, si ndio?
Jiulize.
Naombeni mnijibu swali langu moja. Nani
Mama tumpeje, ngoja. Kelele za nini asubuhi mama? Eh?
muulize mke wako.
Mke wangu ni mwizi wa nini?
Mke wako si unamfundisha uchafu wewe?
Uchafu? Mimi nimerudi asubuhi nimelala shida kelele kibao mama tumpeje.
Chafu mchafu humo ndani.
Sijui una nini? Sijui una nini? Eh?
Naombeni mnijibu swali langu moja.
Muulize jirani, muulize jirani yangu.
Kaka, unasikia unachokisema kweli? Jirani kafuta nini?
Wewe jirani wewe. Wewe jirani wewe. Naombeni mniambie, zamu ya nani leo?
Nini tena? Ah, wenye zamu anajijua, wenye zamu anajijua.
Muulize yule mke wangu. Mimi
Maana haiwezekani. Nitoke ndani kwangu nakuja chooni, choo nakikuta kichafu. Nyumba haijadekiwa. Kwa hiyo mnajichukulia sasa hivi uamuzi, si ndio? Mnajichukulia ni utawala. Mnaitawala nyumba yangu, si ndio eh?
Hii nyumba si tunaishi kwa zamu au
eh?
Mnaishi kwa zamu.
tunaishi vipi? Mwenye zamu anajijua, mwenye zamu ajitoe.
Sikiliza, sitaki mjadala.
Eh?
Naomba tukutane sebuleni.
Kuna nini tena?
Nimemaliza.
Kuna nini?
Nimemaliza.
Kana wazimu huyu.
Ah, kile vizuri. Alafu yule mgonjwa, alafu yule ni mke wake yule.
Achana naye bwana, tuondoke.
Alafu
Bi mke wake mchafu sana.
Mmezoea.
Eh.
wewe na hifadhi.
Ni wewe mke wako.
Aha. Kwa hiyo mimi nimekuja huku sebuleni, nyinyi mnajifanya kujifungia mlango, sio? Tunadharauliana humu ndani. Sasa tutakutana, ngoja. Humu ndani.
Hiyo ndo salamu.
Ndio.
Hivi una akili kweli wewe mdada wewe?
Unaniona natembea uchi? Unaniona sina akili? Kwa hiyo ningevaa nguo?
Nyumbani kwangu mimi nakugongea mlango unashindwa kunisalimia. Mimi si mama mwenye nyumba, kwa nini hauna adabu?
Sio lazima kukusalimia.
Sio lazima eh.
Mm.
Sasa nisikilize kwa makini.
Mhm.
Mtoe huyo bwana wako huyo kipapai huyo, niwakute hapo sebuleni.
Mhm. Mume wangu mimi sio kipapai. Mume wangu sio kipapai.
Wewe utajua mwenyewe, haijalishi. Tena usinichongolee mdomo.
Mume wangu nakwambia sio kipapai.
Usinichongolee mdomo. Ndio nishamaliza, sitaki mjadala.
Kama kipapai ndio wewe.
Niwakute hapo sebuleni, natangulia. Yaani nikifika na nyewe mmeshafikisha mipango yenu yo.
Wewe hivi macho yangu na yako ni yapi mazuri?
Kama kwenu vile, si ndio?
Sebule huru mama hii.
Mpo huru, hiyo sofa amenunua babako mzazi au mamako mzazi.
Tunalipa kodi hatulipi?
Kwa hiyo kama mnalipa, mnalipa.
Unaposikia hivyo tena nyamaza. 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 Nakuangaliaga sana wewe mama. Kinachoficha ficha kelele nini?
Wewe.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo naishi ninavyotaka mimi, sio mnavyotaka nyinyi. Msinipelekeshe kiasi hicho.
Sawa. Haya, asubuhi asubuhi tena naye hapa vipi?
Asubuhi asubuhi vipi? Kwani tuliongea nini? Hey, unaisoma unaiandika?
Alafu usiongee hivyo na mume wangu kama unaongea na wala yako.
Wewe shika adabu yako. Tena na ikushike.
Ya kwako umeishika.
Haujafundishwa kwenu eh?
Nikuulize wewe ambaye hujafunzwa kaenda kufanya mazingira ya chooni kule unavyojua wewe.
Nyumba ni ya kwangu mimi, sio ya. Unaisoma unaiandika.
Wewe unaongeaje na mume wangu hivyo? Unaongea na wala yako hapo.
Na wewe koma.
Tena usiniambie nikome. Wewe mama nakuangalia angalia sana, umesikia wewe?
Mke wangu usipandishe sana, achana naye.
Nini? Nyinyi mnajifanya mnadharau eh? Kama mko kwa kweli mna hela mkienda kujenga nyumba zenu huko, msingekuja kwangu.
Wewe una nyumba na kibanda, kaishi kibanda kwenye nyumba sisi.
Kibanda mbona mnakaa kama kibanda sitoke?
Tunalipa tulipi kodi?
Mnalipa kodi lakini masofa mmenunua. Mmenunua, mnalipa kodi ya nyumba, sio masofa baba.
Haya, tushakaa, tunataka wewe tukuone unafanya nini.
Sasa ndio tulia, mtafurahisha.
Kwani mke wangu shida ni kwamba nini?
Na nye vingedere fanyeni haraka.
Mama, mama tunakustari sana.
Kwa hiyo nimesema mimi nimekuwa mchicha.
Yaani usituone tupo kimya sana, tunakuheshimu sana.
Hebu nitoleeni na ufupi wenu kama vipilipimo bwana wewe.
Ila naona unataka ujivulie hiyo heshima tunakuheshimu.
Wote mmekutana wafupi kama vipilitoni vile.
Sikiliza, sikiliza. Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Wewe
Inanihusu hivyo hivyo.
Mimi na mume wangu tumekubaliana kwamba wote wafupi.
unataka nisa
Wewe kinachokuumiza roho, kinachokuumiza unampenda au?
mwambie.
Nikuachie?
Nimpende mume wako?
Mama, hebu achana naye.
Mna mjengo kama huu, mna
Nikuachie?
Mama, hebu achana naye kuongea.
mjengo kama huu. Mama chumpeje.
Acha kuongea na mwezi mchanga huyo.
Shefu.
Makelele tu. Haya.
Makelele ndio jadi yangu, kwani hujui kama mimi mama makelele?
Haya. Haya.
Haya, uchotuitie hapa.
Hiyo pointi hapo ndio
Nilichoitia hapa masuala ya usafi mundani. Wasichana wazima wengine mnajifanya kujiitia miushungi kama maustazachi kweli, kumbe wanafiki watupu.
Nakwambia mimi zamu yangu ya usafi nilimaliza tangu muda. Mama Aija ndio alikuwa na zamu yake ya kufanya usafi. Umuulize yeye.
Haya, naombeni mnijibu, kati yenu nyinyi wawili nani zamu yake ya usafi leo?
Usafi zamu yangu.
Zamu yako eh? Oh. Umefanya usafi?
Wewe ulivyoona kuna chooni kujafanya usafi.
Umefanya usafi na nani? Choo nimekikuta kichafu, nyumba chafu haitamaniki.
Toka katikati, tulia, ongea taratibu, nyamaza.
Wewe subiri, usininyamazishe, usininyamazishe.
Wewe mama tena nakuangalia sana. Wewe ukwenda chooni kule. Umetoka kwambia unajishika shika tumbo kama mama mjamzito. Nimekuona. Muone.
Mimi nimeingia chooni saa ngapi?
Hata mimi nimekuona wakati unatoka chooni.
Aya, wewe naye kifupi nyumba umeona wapi? Umeniona wapi?
Nimekuona wakati unaingia chooni, mimi nimefungua mlango na kuangalia wewe hapo unaingia chooni. Umeingia kabisa na viatu ili uchafue.
Kwa hiyo ndani tumeweza kudharauliana. Mimi mama mjengo mnanidharau, si ndio? Mnanichukulia poa, mnanichukulia hivi.
Bwana kwa mjengo gani uliosema?
Hapo unapofanya kosa lazima na wewe hata kama mama mwenye nyumba lazima ukose nanilii.
Kaka.
Kwa hiyo mimi nimebanwa tumbo la kuharisha.
Hata kama unafanya
Kaka, muda wote unajua naongea na wanawake.
Ah, tuachie yaani ugomvi ni wa kwao.
Nataka tu nijaribu kuingia katikati. Yaani kama Asha kidole juu ni solution. Sielewi tatizo la kukuita huyu mama hapa ni nini? Unajua nimekaa kwa mke wangu ndio kuna ndevu mwenyewe ndio kanapata burudani.
Oya, nisikilizeni hapa wenyewe. Mmesikia? Swala nililoitia hapa ni usafi ndani. Nyinyi ni wachafu. Nyumba yangu nilipokuwa mwenyewe nilikuwa msafi.
We mama.
Nyumba mlikuta chafu hapa.
We mama. We mama, hebu we mama.
Hauna nizingua sasa hivi. Usiniletee tikeli za ajabu hapa.
We mama. We mama, hebu usiongee kama mtu na shetani basi. Hebu sikiliza.
Asante.
Hebu hujamsikia huyu shemeji aliposema kwamba alikuona umeingia.
Mke wangu huyo.
Usafi unazungumzia usafi gani?
Mimi
Usafi gani unaotaka wewe?
Shemeji utaleta huyu shemeji.
usafi choo kichafu.
Unamwona huyu? Asubuhi ametoka kufanya usafi, ameenda kumwaga maji nje.
tena
Narudi nimemkuta pale kama kijiti. Afanye
Mke wangu polepole tunaondoka, kaa. Achana na watu.
Sasa humu ndani mmeanza kunizoea.
nikamwangalia.
Mmeanza kunizoea, nitakomesha. Humu ndani mtaondoka.
Kwenda bwana, kama amechafua usiambiwe.
Mtaondoka na kwamba humu ndani
Yaani zina watoto mkeo. Mkeo ndo mchafu.
Hivi mwanangu ulijiweka pamba?
Eh, na nyie acheni kelele.
Mama watoto?
Niacheni. Mwenye nyumbani anachanganya na nyie nichanganye.
Wewe ulijiweka pamba?
Sio pamba.
Mke wako hapa avuulizwe za usafi nani yake? Hujamsikia avoitikia?
Hapo ndo maana ndani mauchai machai mimi shishiwi humu ndani ndo shida hiyo.
Wewe UTI unapatia wapi?
Eh?
Kwa mkeo au?
Asicho kichafu.
Choo kichafu.
Eh, tunaona mkeo choo kichafu, mtu mpeja anachafua. Eh.
Wiki iliyopita zamu ya mke wangu.
Ndio. Ndio.
Hii haya maneno maneno alisikika?
Unajua mke wako muda mwingine alifanya Yesu kumbe nani shetani tu. Hana lolote.
Yalisikika. Kwa nini wiki hii?
Sikia babu. Eh?
Kwa nini wiki hii ndo maneno?
Mama mtu mpeja ndo kachafu kwa mke wangu.
Sikiliza, UTI unazipata kwa mke wako. Yaani usiongeongee sijui masuala ya UTI, choo kichafu, UTI unaishi naye ndani. Umesikia? Alafu masuala ya UTI usiongee mbele yangu mimi.
Ah. Kumbe unaleta upako kama nani kwa mamanga hapo. Sasa sikia nikwambie.
Wewe nenda na uso wako kama lami na macho unavyotoa toa kama umefumaniwa bwana, hebu nenda hapa, hauna lolote.
Sasa unadhani mdomo wako
Muone vile mrefu kama moja, tembea bwana. Hebu kwanza wewe nenda.
kaka samani. Ah, ngoja, mimi ugomvi sipendi, mimi mwanajeshi. Mimi machupa mwanajeshi babu. Nenda zako babu.
Mbona nitakuja kukuumiza siku wewe. Muone vile.
Sana unaniweza jamaa huyu.
Sura kama jiti.
Mwangalie ndio maana una ngongingo mwanaume ni aibu.